Naomba nizungumze leo kidogo kwa habari ya unyakuo wa kanisa.
Let me speak today a little bit about the rapture of the church.
Bahati mzuri au bahati mbaya,
Luckily or unfortunately,
nimekuwa na maono zaidi ya mara 9 kwa habari ya unyakuo wa kanisa,
I've had visions more than 9 times about the rapture of the church.
na huduma hii mara nyingi msingi wa kuanzishwa kwake ni kwa habari ya maono ya unyakuo wa kanisa.
And the ministry, the foundation of this ministry is about the rapture of the church.
Kwa miaka hii 8 au 7 tulio hapa Dar es Salaam,
For these 7 or 8 years that we've been in Dar es Salaam,
nimekuwa na encounter zaidi ya 9 kwa habari ya unyakuo wa kanisa.
I've had encounters more than 9 about the rapture of the church.
Na kama hujui, ni matokeo pia mara nyingi sana ya makusanyiko ya utakaso.
And if you don't know, this is the product of the gathering of the sanctification.
Kwa nini tunafanyaga makusanyiko ya utakaso?
Why do we do gatherings of sanctification?
Kwa sababu mara nyingi nilipoona kanisa linanyakuliwa, watu ambao hatukuwategemea hawakwenda.
Because many times I saw the people that were not expected were left behind.
Na hii siku ni hatari mno.
And this is a dangerous day.
Na kwa kadri tunavyoendelea kuishi tunaisogelea.
And the more that we keep living, we are drawing near it.
Unyakuo wa kanisa upo.
The rapture of the church is there.
Na upo wakati wowote, unaweza ukatokea hata nikiwa naongea hapa.
And it can happen anytime, even as I speak here.
Lakini Mungu aliponisisitiza zaidi ya mara 9 ilikuwa ni kitu ambacho kipo karibu sana.
But when God emphasized it more than 9 times, it was something that was very close.
Na wale ambao wamefuatilia wamegundua nikisisitiza sana, na hadi wimbo nimeuimba.
Those that have been following me up, they know that I've emphasized.
Twakungojea, twakusubiri, kanisa twakungojea, twakusubiri Mungu wetu, twakusubiri na malaika, twakusubiri na parapanda, tukuone tukulaki, Adonai Mungu wetu, twakungojea, twakusubiri, kanisa twakungojea, twakusubiri Mungu wetu, twakusubiri na malaika, twakusubiri na parapanda, tukuone tukulaki, Adonai Mungu wetu. Haleluya, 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 Yesu haleluya. Twakusubiri na malaika, twakusubiri na parapanda, tukuone tukulaki, Adonai Mungu wetu. Huo wimbo nilipowimba, shusha hiyo,
When I sang this song,
ni matokeo ya maono ambayo Mungu ameachilia juu yangu kwa habari ya unyakuo wa kanisa.
is the result of the vision that God revealed to me about the rapture of the church.
2018,
2018, 2019, 2020,
2019, 2020, 2021, 2022 na 2023.
2021, 2022, and 2023.
Katika hichi kipindi zaidi ya kaunta 9 zilikuwa zikinionyesha ya kwamba unyakuo wa kanisa upo karibu.
During this time, I had visions that show me that the rapture of the church is near.
Na wale ambao wamekuwa wakifuatilia huduma hii wamegundua nikisisitiza sana, na hasa hata tunapomaliza ibada kuna yale maombi ya kuombeana uzima wa milele.
And even those that have been following this ministry, they know that I've been emphasizing about this. And even after the service,
Ukiattend ibada yetu pale mwishoni lazima wachungaji watakuombea uzima wa milele hata kama umeokoka.
when you attend our service at the end, the pastors will pray about the eternal life.
Sio tu hapa, hata kwenye zoni zetu ukienda utakuta baada ya ibada lazima watu washikane mikono na kuombeana uzima wa milele.
Not only here, even during the zone time, people will hold hands to pray about eternal life.
Na sio tu hapa, hata kwenye makanisa yetu yote yaliyo Dar es Salaam, mwishoni mwa ibada lazima kila mtu amwombee mwenzake kuurithi uzima wa milele.
And not only here, but even all our churches and the branches, they pray about holding hands and praying for the eternal life.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu wakati Mungu anatupa neema ya kuanza na kusimama kwenye utume huu,
Because when God gave us this grace to stand in this apostlehood,
moja kati ya moto aliufunga kwenye mkia wetu.
One of the fire that he hold into our
tail.
Tails.
Yes. Yeah. Kuna moto wa uamsho ambao unafungwa kwenye mkia. Ukisoma kwa habari ya nafikiri ni Samson, akafunga mbweha, akawafunga mikia, alafu akawasha moto kwenye mikia yao.
It was Samson. He hauled the foxes into their tail and then put on the fire.
Alafu akawaruhusu wale mbweha wakakimbia kwenye shamba, moto ukawaka, akaunguza mashamba ya Wafilisti.
And he allowed those foxes to go to the fields and then he burned.
Moja kati ya moto ambao Mungu alifunga kwenye mikia yetu
One of the fire that God hold into our tails
ili ya kwamba tuweze kuifikia dunia na watu wengi ni moto huu wa unyakuo.
So that we can reach into the world is this fire of rapture.
Na kila Mungu aliponionyesha kwa habari ya unyakuo wa kanisa, niliona watu ambao hawajategemewa,
And every time God showed me about the rapture of the church, I saw people that were not expected.
watu ambao hawakufikiriwa kama wangenyakuliwa,
People that were not thought of that they would be raptured were raptured.
ndio walienda, na watu ambao hawakustahili, ambao walistahili kwenda wakaachwa.
They were the ones that went, and those that were worthy to go were left behind.
Sasa, Ni wazi kwamba unyakuo wa kanisa upo
So it's true that the rapture of the church is there and it is happening at any time.
na upo wakati wowote, lakini kwa nini sasa hivi umesikia hii movement ni kubwa?
But why have we heard this movement is very large?
Nilitaka sana tuangalie kwenye kalenda ya Wayahudi,
I wanted us to check on the calendar of the Jews.
na niliwaambia ni jambo la kushangaza sana, kwa sababu huu ni mwezi wa mfungo kwa Wayahudi
And I told you it's a surprising thing because this is the month of fasting to the Jews
na ni mwezi wa utakaso kwa Wayahudi.
and it is the month of sanctification to the Jews.
Hii ni alama ya kwanza ya kuonyesha ya kwamba
This is the first sign to show you that
tuko kwenye nyakati za hatari kupita kawaida.
we are in dangerous times more than any time.
Wayahudi wote tunavyoongea sasa
All the Jews, as we speak right now,
wapo katika maombi ya utakaso, maombi ya toba.
they are in prayers of repentance and sanctification.
Kwa kalenda hiyo tu bado ni hatari.
For that calendar alone, it's dangerous.
Sasa tofauti na miaka mingine au sawasawa na wakati mwingine wanapofanya,
Now, apart from other years when they do this,
mfungo wao wa mwaka huu unaenda kuhitimishwa kwa kupulizwa kwa tarumbeta.
This last fasting of this year is going to be concluded by the trumpet, blow of trumpet.
Zaidi ya tarumbeta 100.
More than 100 trumpets.
Kwa hiyo itapigwa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka ya 100.
So they will blow the first trumpet all the way to 100.
Na wanaposherekea vile wanasherekea kuja kwa Masia.
And as they celebrate, they celebrate the coming of the Messiah.
Sasa ina uwezekano kabisa
Now it is very possible
ikawa ni kinabii na ni ujumbe wa unabii kwa kanisa.
that it can be prophetic and a prophetic message to the church.
Ndio maana umesikia watu wengine watabiri mwezi wa 9 ni mwisho wa dunia.
That's why you have seen people prophesying that September is the end of the world.
Wengine wanatabiri wanasema ni kuna nini na nini na nini na nini,
Others say different stuff
kwa sababu hichi kinachotendeka pale Yerusalemu wakati kama huu
because what is being done right now in Jerusalem
kimeandikwa kwenye Biblia,
has been written in the Bible.
Na ukiona walichokifanya hakija end mwisho,
And when you see what they have done has not concluded the world,
maana yake kipindi cha neema kinazidi kuongezeka.
that means the time of grace is expanding.
Sasa unatakiwa ujue wazi kabisa kwamba kwa kalenda ya Kiyahudi
Now you're supposed to know it openly by the calendar of the Jews.
hakuna kinachomzuia Yesu kuja.
There is nothing that stops Jesus from coming.
So kwa kalenda ya Kiyahudi mpaka sasa
So in the calendar of Jews until now,
Yesu Kristo anasubiriwa.
Jesus is being awaited.
Kwa hiyo ni alama ya kwanza kuonyesha kwamba Jesus Christ can come anytime.
So that's the first sign to show you kwamba Yesu anaweza kuja muda wowote.
Kwa kalenda ya Kiyahudi jinsi ilivyo,
By the calendar of the Jews,
inaonyesha wazi kabisa ya kwamba tuko nyakati za hatari.
it shows openly that we are in dangerous times.
Na kwa kalenda za Kiyahudi zinavyotazamiwa
And how the calendars of Jews are being watched
na kutazamwa duniani,
and being watched all around the world.
huu ni wakati ambao unatisha.
This is the time that is scary.
Kwa hiyo ukiona hiyo tarehe ama hii miezi imepita kwa kalenda za Kiyahudi,
When you see these days have passed by the calendar of the Jews,
lazima ujue kabisa wazi ya kwamba kipindi cha neema kimeongezwa.
you must know that openly the time of grace has been extended.
Kwa hiyo huu sio wakati wa kufanya mzaha kama unavyofikiri.
Now, this is not the time to make jokes like you think.
Hilo ni jambo la kwanza linalotuonyesha ya kwamba unyakuo upo mlangoni.
That's the first thing that shows us that rapture is at the door.
Kwanza ni kalenda ya mfungo,
Fast, it's the calendar of fasting
kwa Wayahudi kwa habari ya maombi na utakaso,
to the Jew about prayers and sanctification as they expect the coming of the Messiah.
wakitarajia kuja kwa Masihi, na watahitimisha kwa tendo la kinabii
And they will conclude this by the prophetic action,
la kupulizwa kwa tarumbeta.
by blowing the trumpet.
Haya yote yameandikwa kwenye Biblia na yanadhibitika sasa kwenye macho yetu
All these things have been written in the Bible, and they are confirmed now in our own eyes as we see it.
tukiyaona. Kwa hiyo ukiona imepita umwezi,
So when you see this month has passed,
jua kabisa ni wazi ya kwamba neema ya Mungu imeongezwa
just know openly that the grace of God has been extended in the world.
kwenye dunia. Na ndio maana sasa hivi utashangaa watu hata ambao hawajaokoka wanaota unyakuo.
That's why even right now you see people that are not born again, they dream of rapture.
Hata watu ambao wameokoka ambao hawajawahi kuota chochote wanaweza kushangaa wana emphasize kwenye ulimwengu wa roho, wanaota mpaka anashangaa, nimeota mwisho wa dunia, nimeota nini, nimeota nini?
Even those that are born again,
Kwa sababu Mungu anajaribu kutuma signal kwa wanadamu ya kwamba muda tulionao ni mchache.
God is trying to send a signal that the time that we have is few.
Kwa hiyo kalenda ya Kiyahudi inatuonyesha wazi ya kwamba tuko nje ya majira,
So the calendar of Jews shows us that we are out of season.
na kwa tafsirio Yesu au mwana wa Adamu anaweza kuja wakati wote.
And for that reason, the Son of Man may come at any time.
Na ukiona unakataa hili, maana yake wewe ni mpinga Kristo.
If you refuse this, you are an antichrist.
Yaani Yesu anakuja muda wote.
That Jesus can come at any time.
Hiyo usikatae.
Do not deny that.
Tarehe na siku na mwezi hatuwezi kusema, lakini anakuja muda wote.
The date, month, you cannot say it, but it can come at any time.
Hilo ni jambo la kwanza linaloonyesha kwamba tuko kwenye nyakati za hatari, hasa mwezi huu.
That's the first thing that shows us that we are in dangerous times, especially this month.
Lakini cha hatari zaidi cha mwezi huu ni kwamba
But the most dangerous thing in this month is
matokeo ya anga ya mwezi huu.
the results of the heavens of this month.
Wale wasoma nyota na wanajimu wote wanajua siri ya kinachoendelea.
The astrologers know what is going on.
Huu ni mwezi ambao umetawaliwa na matukio mengi hapo angani.
This is the month that has many events here on heaven.
Ni juzi tumeona kupatwa kwa nini? Kwa mwezi, si ndio?
Yes.
Na mwezi ukageuka kwa nini?
And the moon changed to become blood.
Damu, si ndio? Fulfillment of prophecy.
Hiyo ni kutimia kwa unabii.
Mwezi huu pia unatabirika ya kwamba kutakuwa na kupatwa kwa nini? Kwa jua.
This month is also prophesied that the sun.
Mwezi huu kuna mambo mengi yanatabiriwa yataendelea hapo angani.
This month is also prophesied that there are many things that will happen on the heaven.
Na naomba niseme sio kutabiriwa kana kwamba wanatabiri waonaji, hata wasoma nyota wanajua ya kwamba angani kuna shida.
It's not just the seers that are prophesying, even the astronomers are prophesying that the heaven has a problem.
Ni juzi tu nilikuwa naona wanasema kuna jiwe linaloenda linazunguka nini sehemu ya dunia, linapita litapita umbali.
It's only a few days ago.
Hakuna msoma nyota yote wa dunia asiyejua kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho ni nini.
There is no astronomer that doesn't know what is going on in the spiritual world.
Nachotaka ujue ni kwamba yamkini wewe uko nyuma uelewi
What I want you to know is that maybe you're behind and you don't understand what's going on in the spiritual realm.
nini kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Lakini wasoma nyota wote, maagenti wote, wale watu ambao wanafanya elimu ya anga,
But all the astronomers, all the agents, the people that do their
astronomers, those astronomers, wengine wamesoma hadi chuo kikuu.
astronomers,
Unaenda chuo kikuu unafundishwa anga, unafundishwa nyota, unafundishwa nini. Ile ya chuo ni ya elimu dunia, lakini kuna elimu ya kiroho ya anga.
but there's other education about the heaven.
Wote hao wanakuambia ya kwamba hali iliyokaa kwenye anga sio rafiki.
All these people are telling you that the situation and events,
Matukio yaliyojipanga kutokea angani kwa mwezi huu wa 9 tu
the events that have been planned to happen on the heaven in this month alone are scary.
yanatisha na sio ya kuyazoelea. Kwa wanajimu na wasoma nyota, hii ni ishara.
To the astronomers and astrologers, this is a sign.
Yaani kuna watu kwa hichi kinachoendelea kwenye anga, kuna vitu wanavisoma wanaelewa.
There are people that whatever that is happening in this heaven, they know what is happening.
Lakini kwa wanasayansi ni tukio la kawaida lenye maelezo ya kisayansi.
But to the scientists, this is something that's very normal, that has information about science.
Lakini kwa kanisa ni unabii na kengele kubwa ya kiroho.
But to the church, it is prophetic and a great bell in the spirit.
Naomba ujue kwa kanisa
Let me tell you, to the church,
hicho unachosikia kinaendelea angani,
what you hear is that is going on in the heaven,
mara mwezi kuwa mwekundu,
the eclipse to become red,
mara jua kupatwa,
or the eclipse of the sun,
mara unasikia habari ya jiwe kubwa la moto
Or you hear about a meteor of fire.
Linapita umbali wa sentimita ngapi kutoka duniani?
It passes through a certain centimeter from the earth.
Na wanatabiri ya kwamba yawezekana isiguse dunia, itapita mbali. Nani ajuae?
And they prophesy that it will not touch the earth, it will pass far away.
Kwa dunia itakuwa salama tu, lakini ile jiwe kubwa
But that meteor will pass.
litapita. Wangapi wamesikia? Hii ni tafsiri ya wazi ya kwamba ni kengele kwa kanisa na ni kutimia kwa unabii.
How many people have heard? This means that it is the bell for the church and it is the fulfillment of the prophecy.
Kwa hiyo kama maisha yako haujayatengeneza na kuyafanya sawa kuwa na Mungu,
Now, if you have not aligned your life with God,
ni siku ya muhimu sana leo
it is very important today and this month of September
na mwezi wa 9 kuhakikisha ya kwamba uko sawa na Mungu wako.
to make sure that you are right with your God.
Tubu kwenye dhambi unazojijua
Repent to those sins that you know
na zile za siri, tengeneza mambo ya nyumba.
and those secret sins.